Hivi ameshakwambia kwamba mimi ni wake?
Swala la kukwambia wewe ni nani ndugu yangu, hiyo sio swala la mimi sasa kujua.
Afadhali umeniambia. Hivi ameshakwambia kwamba ni mke wa mtu?
Sasa mimi swala la wewe kuambia wewe ni nani, mimi leo sijui. Mimi ninachojua, mimi nimekupigia kawaida kama mwanaume mwenzangu ambaye tunachia mwanamke mmoja.
Afadhali Afadhali umeniambia. Sawa.
Ehe.
Nashukuru kwenye hilo.
Eh bana, niko Mwanza na hapa ni Uhuru Road Dampo na hapa hivi ni Lucy Bridal. Kama upo Mwanza na wewe ni bibi harusi mtarajiwa, unakaribia kuolewa siku za karibuni, umehaidiwa ndoa, haujui utavaa wapi, haujui utapata wapi vitu vya harusi. Hapa Lucy Bridal, barabara ya Uhuru Dampo, ukifika kwenye hili duka kuna kila kitu, magauni yote ya harusi, shela za aina zote, accessories zote kama unavyoziona hapa, hereni, ni mikufu, ni nini, vyote utavipata hapa. Duka ni kubwa, kuna kila kitu. Yaani bibi harusi ukifika hapa hautakiwi kuanza sehemu nyingine. Kuna nywele, kuna spray, kuna hadi chupi. Bibi harusi ukifika hapa, yani hadi nguo ya ndani unaikuta hapa kwa Lucy Bridal. Kila kitu kipo hapa. Tukisema kila kitu tunamaanisha hadi viatu. Yaani wewe unaweza ukaja hapa uchi na ukapendeza, ukatoka hapo ukanyosha, kama ni kanisani, kama ni ukumbini, kila kitu ukawa umekipata hapa kwa Lucy Bridal. Kama unavyoona hapa kuna watu wengine. Dada, mambo mzima, uko vizuri?
Niko poa.
Mpendeza.
Asante.
Unaolewa lini wewe?
Tarehe 1 mwezi ujao.
Tarehe 1 mwezi ujao, si kesho kutwa tu hapa. Sijui baki wiki moja.
Kimoja tu.
Ama uhusiano ulikuwa nao kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2 wewe, mbona mapema hivyo? Watu wanakaa miaka 4 hawajaolewa. Eti wewe una mahusiano yako na muda gani?
Miaka 3.
Na hujaolewa, si ndio?
Bado.
Na unafanya kazi kwenye duka la nguo hizi.
Ndio.
Mpenzi wako sasa hivi yuko mkoa gani au hapa hapa Mwanza?
Mpenzi wangu hayupo Mwanza. Yupo Kahama.
Yuko mkoa Kahama. Na wewe uko Mwanza.
Yeah.
Nini?
Najiandaa hapa. Yeye kashamaliza maandalizi yake. Kwa hiyo najiandaa kwa ajili ya mwezi ujao tarehe 1.
Tumfanyie basi challenge kwanza.
Kwetu.
Jamani, tumfanyie challenge bwana harusi.
Wewe hamna. Kiredio nataka niachike.
Mimi nadhani nikakusaidia pengine nikakusaidia.
Shela ilishanunuliwa.
Bosi. Ngoja. Hatuwezi kujua tutapata nini hapa, si ndio? Wewe tunampigia tu sawa, tunampigia. Afu challenge ya kawaida, sio kwamba mtaje mpenzi wake. Tunampigia na simu yako, tunampigia na simu yake, afu mnapokea mimi, yaani mimi naongea mimi. Naambia wewe, mbona nimekuta SMS kwenye simu ya mpenzi wangu huku.
Nikakosa hela ya gauni mimi.
Yani ni kama tunataka tufanye challenge, nataka nifanyie challenge. Challenge ya kunywa
Zinavunja mahusiano.
zinavunja mahusiano gani? Challenge zinavunja mahusiano gani? Mimi ninataka ni challenge tu, tutamwambia bwana, sisi tulikuwa tuna shoot. Mimi nampigia kwenye simu yako, afu napokea mimi na wewe bwana, vipi mbona nimekuta SMS kwenye simu ya mpenzi wangu?
Bibi wangu yuko serious sana Kiredio, alafu ana hizo mambo za mtandao. Utaniachisha mimi, nitaachika.
Mwenye duka atakutetea, si utamtetea? Wewe simu yako iko wapi?
Nitakosa tu hela.
Nyie ile simu hapa tufanye challenge. Simu yako iko wapi?
Simu yangu iko kule kwenye kochi.
Naomba simu ya dada hapa hivi. Jamani, tunamfanyia challenge mume wake mtarajiwa.
Jamani.
Mimi ndo naongea naye, najifanya kwamba mimi nimeamka na wewe, wewe ni mpenzi wangu. Kwa nini nimekuta SMS zake kwako? Simu yake iko wapi? Simu yako anasema haioni, sijui.
Ipo mezani.
Kiredio nikiachika mimi.
Wewe subiri kwanza hapo.
Nakujua mambo yako.
Nitacheka hapa. Hey.
Tendacheka.
Cheka. Haya. Usieme sasa. Na hizi ni challenge tu.
Yuko kazini, alafu namba ni ya ofisini. Kwa hiyo anaweza akapokea yeye au asipokee yeye. Kwa hiyo ukipiga simu muulizie jina lake.
Anaitwa nani?
Naomba kuongea na fulani Grashon. Grashon.
Grashon.
Yeah.
Sawa, mpigie. Naomba kuongea na wewe, naongea na Grashon hapo. Wewe vipi babu, mbona sikuelewi? Kwani namba yake ana namba personal?
Hii ni namba ya ofisini. Wanatumia kwa ofisini, wanatumia namba ya ofisini.
Namba zao zipatikana. Habi. Ndoa mwezi wiki ijayo sijui ndio ushamsave mtu Habi. Wewe ngoja niwe serious.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Niambie.
Sure, naongea na Grashon, sijui Grashon.
Ndio leo.
Sasa mzee, unajua nilikuwa nimeshika simu ya mwanamke, nimekuta SMS zako hapa.
Ya?
Nimeshindwa. Nasema nilikuwa nimeshika simu ya mwanamke, nimekuta SMS zako, nimeshindwa kuelewa kabisa yani. Huyu ni nani wako yani?
Kwa nani bwana?
Mimi bwanake.
Kwa wapi?
Wapi?
Niko Mwanza hapa hapa. Yaani mwanamke niko naye jana usiku nimegombana naye, namuuliza kuhusu wewe. Hapa sasa hivi nichukue simu yake kwa nguvu nikupigie ili tujuane mzee wangu. Nisiwe napoteza muda au wewe usiwe unapoteza muda ili tujue kabisa.
Ndio.
Ndio maana nikasema ngoja nikupigie kistaarabu hapa nikuulize.
Hebu nitajie namba yako ndakutafuta. Hey, wapi sasa?
Yuko hapo analia, yuko kitandani analia. Au unataka kuongea naye?
Naam, na wewe nipatie tu namba yako mwenyewe private.
Sawa, nakutumia mimi nakucheki kwenye namba yangu pia.
Hii namba yangu ni ya kazini, ipo sehemu sasa hivi.
Ngoja, yani huyu ni namba mpaka anipe namba yako, maana mfano mambo ya ajabu sana.
Nasikia? Nasikia.
Ndio.
Oh, unaye kwa muda gani sasa hivi?
Naam.
Unaye kwa muda gani sasa hivi?
Sasa hivi tuna kama miezi 8 hivi kwenye mahusiano.
Miezi 8.
Wewe umeanza, yani unajua ni nyinyi mna muda gani kwenye mahusiano nyinyi?
Ah?
Mna muda gani kwenye mahusiano?
Miaka 3.
Kwa basi mimi hapa basi mimi sababu mimi nina miezi 8 na hajawahi kuniambia chochote wala sijawahi kuonaga chochote, anakujaga kwangu anaondoka. Sasa mimi leo kwenye kushika simu yake ndo nimekuta vitu vya ajabu, imebidi nimuulize, hataki kuniambia ukweli. Ndio maana nikasema hapa ngoja ni na jana nimempiga sana. Yaani mpaka nimechukua simu hapa nimempiga sana na nikasema nataka niongee na wewe tujue kabisa mwanangu una date na mtu wa aina gani.
Kwa naishi sehemu gani?
Mimi nakaa Nyegezi.
Okay. Tena. Maana inanitisha hii kitu. Unakuja nyumbani kwako?
Yuko yani hapa sasa hivi ninavyoongea na wewe yuko kwangu, yani yuko chumbani ni analia. Hem, shika kwanza ongea naye. Shika.
Sehemu gani? Sehemu gani?
Shika, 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 ongea naye, ongea naye hapo.
Halo.
Ongea naye, ongea naye, mbona hutaki kuongea naye? Kaka naona hataki kuongea chochote hapa sasa hivi huyu.
Kwa hiyo kuna kitu nataka nikijue hapo, wala usiwe na shida. Sawa?
Ndio.
Sasa hivi uko sehemu gani? Nyegezi.
Mimi sasa hivi niko Nyegezi.
Anaishi yote ameshakuachia kuhusiana na ujauzito na nini?
Mimi ujauzito mimi kwamba ujauzito ni wa kwako tena kaka.
Ameshakwambia chochote kuhusiana na ujauzito?
Ngoja, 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 ngoja. Storage ilikata kwenye simu hapa, tumefutafuta vitu anapiga. Tumsikize. Mzee. Nakusikia.
Sawa. Maisha yote ameshakuelezea kuhusiana na ujauzito.
Yaani mimi of course swala la ujauzito mimi ndo maana nimeshangaa kwanza, yani ndo hapa namuuliza kwa sababu mimi mwenyewe kaniambia mimba ni ya kwangu. Yaani mimi najua mimba ni ya kwangu.
Kina muda gani?
Mimi ameniambia swala la mimba almost ni miezi 2, yaani sasa hivi itakuwa ni miezi 2.
Ya, okay.
Da, kwa na wewe
Hivi, ngoja nikwambie, subiri. Hivi ameshakwambia kwamba mimi ni wake?
Swala la kukwambia wewe ni nani ndugu yangu, hiyo sio swala la mimi sasa kujua.
Afadhali umeniambia. Hivi ameshakwambia kwamba ni mke wa mtu?
Sasa mimi swala la wewe kuambiwa wewe ni nani mimi leo sijui. Mimi ninachojua mimi nimekupigia kawaida kama mwanaume mwenzangu ambaye tunachia mwanamke mmoja.
Afadhali umeniambia. Sawa. Nashukuru kwenye hilo. Sawa. Nasikia.
Nimekata poni kwanza niko serious. We ni nani?
Ila wewe Jojo.
Mbona kama anatisha hivyo?
Ah ah.
Ushakwambia mimi ni nani?
Amna. Huyo ni mume wangu. Mume wangu mtarajiwa, ndo bwana harusi.
We mmpige kwa hiyo. Jamani, hebu tumpigie simu tumwambie bwana atakuwa anajua kweli kiredio. Mungu wangu. Jamani, tuko Lucy Bridal, barabara ya Uhuru Road.
Anakuja.
Anapiga.
Anapiga.
Ha, ngoja sasa hivi tumwite huko. Bosi, tajiri. Tajiri. Njoo mara moja. Hali imekuwa sio nzuri. Hebu njoo mwambie tulikuwa tunafanya challenge. Subiri kwanza kuna vitu suluhishe. Hebu pokea namba mwambie bana tulikuwa tunafanya tu challenge bwana. Sio ataelewa. Cloud.
Halo.
No?
Kaka, habari?
Salama niambie.
Kwanza kufanya challenge
Salama. Sasa bwana harusi, tulikuwa tunafanya challenge.
Challenge.
Tulikuwa tunafanya tangazo.
ya kiredio.
Tunaomba challenge ya kiredio, tunaomba utusamee kwa kweli. Halo?
Kaka.
Sasa nimesikia hii sauti, unajua nikajiuliza huyu.
Kiredio bwana, kiredio bwana.
Kumbe unamfahamu.
Hapa wewe pala utakuja kuoa watu unajua.
Nitakuja kufanyaje?
Utakuja kuoa watu unajua.
Siwezi kuua watu. Sasa kwani kaka ulikuwa unataka kujirusha?
Ah, pole.
No, yaani unajua naonaga kwenye TV ya mambo.
Mm.
Oya, weke radio.
Eh kaka.
Acha ujinga unajua.
Nisamehe ndugu yangu.
Eh.
Ah, alivyoshusha pumzi. Kuwa na amani ndugu yangu. I say, I say. Ah. Jamani, hapana. Mniache. Kuna mwingine anataka challenge hapa? Bibi harusi hapa ni nani hapa bibi harusi? Uko vizuri? Njoo basi. Njoo tuongee basi. Jamani, niko kwa Lucy Bridal Mwanza Branch Uhuru ya Amini eti Uhuru ya nini? Ni barabara ya Uhuru Dampo. Kama ni bibi harusi kweli una ndoa, unakaribia kuolewa, vitu vyote utavikuta hapa kuanzia nywele, nguo za ndani, viatu, magauni, shela. Na huyu hapa ndo CEO jamani. Ehe, CEO mdogo kabisa utamkuta hapa, utapendeza Mwanza, barabara ya Uhuru Dampo.